Serikali imezindua mpango wa kuwapa waathiriwa wa ukame pesa za kununua vyakula na mahitaji mengineo. Shilingi milioni 558 zilizotengewa jamii zilizoathirika na baa la njaa zimetolewa kwa familia zinazoishi katika kaunti za Turkana, Marsabit, Wajir na Mandera. Familia 100,000 zinalengwa kwenye mpango huo ambapo kila familia itapata shilingi 5,400 kila mwezi. Mpango huo baadaye utawafikia wakazi wa kaunti 12 zinazokabiliwa na ukame nchini. Wakazi wa maeneo hayo pia wanakabiliwa na ukosefu wa maji ambapo serikali imeanza kusambaza maji kwa matumizi ya nyumba na ya mifugo. Ukame katika maeneo hayo pia umeathiri shughuli za usajili wa wapiga kura.
We are thankful, and the people of Wajir South are thankful. They are indeed thankful because it is a time of need, it is a time of drought, it is a time when there is crisis in terms of humanitarian aspects. And this was a timely support that your government, Mr. President, has given us. So, Waziri, please pass that very, very important message. I shall do it as well. But it is important that that is acknowledged and that the people of Wajir South have said that.
As the county government, just among the trucks you flagged off was a truck carrying a tank of water. We are doing water trucking, and we have engaged almost 30 or about 30 trucks to truck water to over 115 centers across the county.
Watu wa Wajir mjue ya kwamba serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta inawajali, na amesema kila juhudi tutafanya wakati huu wa kiangazi, tupambane, tusaidie watu wetu, tusipoteze mtu hata mmoja. Mkenya yeyote asipoteze maisha yake kwa ajili ya baa la njaa. Hiyo ndio sababu tuko hapa siku ya leo, sababu ya shida ya ukame, haswa kwa hizi kaunti 10, haswa kwa maeneo ya ukame, na watu wamehama sababu ya ukame, na nimejionea mwenyewe.